Nikushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Nishati, na ninapoanza leo tarehe 28, zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kufikisha miaka 50, nichukue fursa hii kuwapongeza Watanzania kwa shirika la Kitanzania kufikisha miaka 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mtumishi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kwa miaka 18, lakini ni mtumishi wa sekta ya mafuta kwa miaka 30. Kwa hiyo ninachokizungumza sikukisoma darasani, ninachokizungumza nakijua. Ndio maana wakati mwingine huwa naona mnyukano nashika kichwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposherekea miaka 50 ya TPDC, napenda nichukue fursa hii kuipongeza serikali, lakini nilipongeze bunge hili. Bunge la 10 lililopita kupitikia sekta ya mafuta tuliwahi kufanya mambo makubwa. Mojawapo ni kutengeneza tozo, la pili kuzuia uchakachuaji, la tatu bulk procurement. Wabunge waliokuwepo watamkumbuka Mheshimiwa January Makamba, mwenyekiti wetu, na mzee wa Skopo Mzee Ndasa. Haya ni mambo makubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Lakini sekta ya mafuta watu wengine wanaweza kuwa wasielewe, ni wakala mkubwa wa serikali kwenye kukusanya kodi. Kodi kubwa inayokusanywa na TRA hupitia kwenye sekta ya mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine cha kujivunia kwenye sekta ya mafuta, ndiyo sekta nafuu, ndio sekta ya kipekee ambako kuna ubia wa sekta binafsi na serikali. Vituo vya mafuta 1400 vilivyoko nchini vyote ni vya sekta binafsi. Ndio mahali pa kulea Watanzania kusudi kuweza kuwaonyesha kwamba sekta binafsi kumbe inaweza kufanya kazi. Tanzania tunayo hifadhi ya mafuta ifikayo milioni 1200 mita cubed, lakini yote hiyo asilimia 89 inamilikiwa na sekta binafsi. Mimi ni muumini wa sekta binafsi, nimesimama kuisemea sekta binafsi. Nizungumze kitu kinaitwa power mix. Tunapokwenda kujenga uchumi wa viwanda ifikapo 2025, nchi hii inahitaji gigawatt 25 au megawati 25. Kwa hiyo mimi mtu anayejadili Stiegler Gorge nashindwa kumuelewa. Mahitaji yetu ni makubwa mno kuliko Stiegler Gorge. Tunahitaji Stiegler Gorge na
Sogea kwenye mic nyingine.
Hii hapa, hii hapa.
Muda wake bado upo, anaendelea dakika 10.
Hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme washindwe na walegee. Nilikuwa nazungumza kuhusu power mix. Mahitaji ya nchi hii kufika 2025 ni gigawati 25 ambayo mnaita megawati 25,000. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo swala la Stiegler Gorge yenye megawati 2000 yani wala si kachumbari, tunahitaji jana. Lakini Mheshimiwa Spika, ina maana tunahitaji vyanzo vingine. Nilitaka kuwapa uzoefu. Niliwahi kwenda huko Sadaka. Congo DRC wanatengeneza gigawati au megawati 40,000. South Africa ameshaomba 16. Mheshimiwa Waziri, ukija hapa wakumbushe. Ndio maana tunatengeneza kitu kinaitwa interconnector. Tunatengeneza mtandao wa kutoka Congo, wa kutoka kaskazini nchi za Ethiopia. Mheshimiwa Spika, sasa kama baba anakwenda kuemea, usimshangae mama anayelima viazi. Yaani Stiegler Gorge ni kama viazi, chakula bado kinahitajika. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa niwaeleze katika mambo ya nishati kuna vyumba vitatu.
Chumba cha kwanza kinaitwa availability, cha pili reliability na cha tatu affordability. Wawekezaji tunaowatafuta kama hawajui kwamba una nishati ya kuaminika, kesho hawawezi kuja. Kwa hiyo anayejenga Stiegler Gorge, anawavuta wawekezaji waje. Mwekezaji makini aangalie umeme ulionao leo, anaangalia kesho kutwa utakuwa.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwijage, taratibu, taarifa.
Nilikuwa nataka nimpe taarifa rafiki yangu anayechangia, amezungumza mambo ya energy mix. Swala la energy mix ni kwamba unakuwa na aina tofauti tofauti za umeme, yani upepo, maji, mikaa ya mawe. Sasa hapa anachosema energy mix, tayari tuna Mtera, tuna Kihansi. Sasa kule tena tunaleta tena mambo ya maji tena. Sasa hiyo ni mix energy.
Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema hii sekta sio mchezo. Uweze kuisoma umelala. Ili sio somo la kulala kwenye kitanda ukaanza kusoma. Yaani nimekuambia mwanzo nina miaka 30 kwenye sekta. Naweza kukuanzia joto ardhi, nikakueleza umeme wa mawimbi, nikakueleza mambo ya mkaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, watu wengine mwe mnakaa bungeni mnasikiliza. Mheshimiwa Maiga asubuhi ametoa somo la makaa ya mawe na yenyewe nishati tunayo. Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa sikubali. Na katika hiyo niwaeleze dhana isiyo. Kuna dhana isiyo, mtu anasimama anasema bomba la kutoka Mtwara linatumika 6% is a failure. It is not. Ukijenga barabara ukamaliza kujenga barabara, trafiki ikajamu, umeshindwa. Uwepo ile bomba ni barabara. Tunawavutia wawekezaji wachukue gesi zaidi. Ile gesi mmesema itakwenda Uganda, bomba halipashwi kujaa, na uwepo wa bomba lile ni kivutio cha gesi ya maji marefu ipitie pale ije huku itumike. Lakini gesi ile ni kivutio cha visima vilivyoko kusini vichimbwe, vitatumia bomba ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie bomba la Uganda. Wako watu hawajui faida ya bomba la Uganda. Faida ya bomba la Uganda linafungua fursa zetu. Nchini Tanzania tuna kitu kinaitwa stranded reserve. Sehemu za Kigoma, sehemu za Eyasi kuna mafuta kule, Mungu atatujalia tutayapata, lakini watafutaji hawakuwa na motisha ya kwenda kule. Kwa hiyo kwa kuwepo bomba la kutoka Kabale Hoima mpaka Tanga, ina maana wawekezaji sasa watavutiwa, watakwenda kuchimba mafuta kule, na siku moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu itaweza kupata mafuta. Kama nilivyosema awali na mwanzo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni somo gumu sana, lakini ninapomalizia naomba niwaeleze jambo moja, mojawapo ya mambo niliyofundishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema wasafiri wenye busara ni wajibu wao kukumbuka wafikapo safari salama au njiani wakiwa, kukitunza chombo chao vyema na nahodha wao kushikilia. Chombo ni Tanzania na nahodha mtajaza wenyewe.